Nipende kukukaribisha ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa ramani zetu sisi kama Makazi Mpanda. Kwa heshima na taadhima, naomba nitambulishe kwako albamu yetu ya sita ambayo imeenda kwa jina la My Dream House Session 6, kwa maana ya nyumba ya ndoto yangu toleo la sita. Albamu hii hapa tumeweza kujumlisha jumla ya video 25, ambapo tumeweza kuongeza video 4 za bonus, kwa maana kwamba kujumlisha zote zinakuwa jumla ya video 29. Hizi picha nazoziona hapa zinapita kwenye kio chako ndizo picha ambazo zinahusisha albamu, na video ya kwanza itakuwa ni hiyo hapo ikihusisha ramani yake ni ya nyumba za kupanga ikiwa ni unit 2, na picha zake za muonekano wa jengo ndivyo kama mweza kuona hapa. Tumeweza kukuletea picha chache mbili zinatosha sana. Nafikiri kwenye video kule utakuja kuiona. Na ya pili ni hii hapa. Video zote tayari zimeshakuwa uploaded. Kwa hiyo nenda YouTube uweze kwenda kutazama. Hii ndio video ya pili na ramani yake ni hii hapa. Kule imeelezewa vizuri sana. Hizi ni sehemu ya picha zake nzuri sana na zinavutia of course. Kwa hiyo kama haujasubscribe basi nenda YouTube kule hakikisha umesubscribe. Na video ya tatu itakuwa ni hii hapa. Zote zina jumla ya vyumba viwili vya kulala, sawa, katika album nzima. Zote zinakuwa na jumla ya vyumba viwili vya kulala na mpangilio wake kama unaweza kuona hapa, na kuonesha just simple, lakini pia naja kuonesha mpangilio wake na picha za muonekano wake namna ambavyo inaonekana. Lakini kule tumekuwekea video ambayo inakuonesha kila kitu katika kila ramani itakuwa inajitegemea na video yake, sawa. Video nyingine tena ni hii hapa. Of course zote ni video ambazo zinavutia sana. Na kwa nini tumeweza kutengeneza ramani za namna hii hapa na ramani nyingi ziwe za vyumba viwili? Ni kwa sababu zimekuwa ni nyingi sana na requests zimekuwa nyingi sana, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja awe na chaguo lake, aweze kuona ni kipi ambacho atakachokihitaji, kipi kitakachomfaa. Basi tunaweza kukuwekea kwa mtiririko huu hapa kama ambavyo unaweza kuziona hapa. Kila video tumeweza kukuwekea namna ambavyo inakuwa inaonekana vipi, na tumeweza kuhusisha picha nyingi sana. Kila video of course ina at least tumeweza kuweka picha karibu 25 zinazoonyesha kila jengo, inaonyesha jengo husika katika kila engo, kila upande. Lengo ni kuhakikisha kwamba unapata muda wa kutazama jengo katika namna zote, katika engo zote. Ikifikia hatua sasa unaweza kusema sasa ramani hii ni nzuri kwangu, basi unakuwa umeshaiona kila sehemu. Lakini pia maelezo ya vitu muhimu kama idadi ya tofali ambazo zinatumika kwenye usawa wa boma, bati na mbao za kechi. Najua maswali yatakuwa ni mengi sana kwa sababu maelezo yametoka, lakini najua watu watahitaji kufahamu vingi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaingia YouTube, hakikisha umsubscribe, lakini pia unapokuwa unatazama ramani pale, ramani yako pale, unaweza ukaacha swali chini, baadaye litakuja kujibiwa. Sawa. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba video tayari zimeshawekwa huko na ni video 29, kwa maana ya album ina jumla ya video 25, lakini pia tumeweza kukuongezea bonus ya video 4. Sawa. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kile ambacho anachostahili, lakini pia tuweze kuongezea na uelewa na ujuzi zaidi kwa wale ambao bado wamekuwa hawafahamu nini maana ya ramani na kwa nini tunaandaa ramani, basi wanaweza wakawa wanaendelea kujifunza zaidi. Lakini pia unaweza ukawa hauna malengo au hauna plani ya kujenga kesho au kesho kutwa, isipokuwa sawa unatamani kufanya hivyo. Wote tunawapokea na wote wanapata chochote kitu katika video zetu, kwa sababu tunachoamini ni kwamba wewe ambaye bado haujapanga kujenga unaweza ukazitumia video hizi kutengeneza uelewa zaidi, ili siku ambapo utasema sasa leo hii niko tayari kuanza ujenzi, inakuwa ni rahisi sana kwako, kwa sababu kuna vitu vingi sana utakuwa tayari unavifahamu ambavyo viko katika ulimwengu huo wa ujenzi. Sawa. Na baadhi ya watu wengine wamekuwa wakichukulia ujenzi poa, lakini bado hawajaanza. Kwa hiyo ukiona mtu amejenga, usimchukulie poa, kwa sababu kitu cha yani kujenga ujenzi kama ujenzi ni kitu ambacho usipokuwa makini unaweza ukajikuta hata ukiwa na pesa kiasi gani unaweza ukashindwa kujenga jengo dogo sana, kiasi kwamba kama ukiwa makini hilo jengo unaweza ukajenga hata mawili, lakini usipokuwa makini unajikuta unapoteza muda mwingi sana kwenye ujenzi. Lakini pia kuna baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiajibu, nafikiri naweza hata hapa nikazungumzia kwenye hii introduction. Na kwa wale wengine wamekuwa wanauliza hivi jengo linaweza likatumia kiasi gani mpaka kukamilika? Kwa ramani nyingi sana ambazo tumekuwa tukiziweka huku, wamekuwa watu wanauliza hivi hii itachukua milioni ngapi mpaka kukamilika? Hili swali ni nzuri sana, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kabla haujataka kujua gharama za ujenzi, unatakiwa kujua kwamba je, anayekutajia gharama za ujenzi anajua wewe unaenda kujenga wapi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili unatakiwa kujiuliza, je, anayenitajia gharama za ujenzi anajua material nitaenda kuyanunua wapi? Swali la tatu. Swali la nne, je, material muhimu kama tofali nitazipata wapi? Kwa sababu tofali ndizo vitu ambavyo havina Bei yake sio fixed, kwa maana kwamba eti unaweza kukuta labda Shinyanga tofali ni 300, labda Dar es Salaam ni 1000. Hapana. Japo kwa hizi tofali za bloko zinajaribu kuendana na bei yake inakuwa kidogo inafanana, lakini nyingi zinakuwa tofauti. Lakini pia umbali wa maeneo ambao wewe unaenda kutoa hayo material, je, ni rafiki? Unatoa material umbali kiasi gani mpaka kufikisha kwenye jengo lako? Yote ni maswali ambayo unatakiwa kuyajua na utayafikisha kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika maswali yote utakayojiuliza, hakuna swali ambalo litakuletea majibu ya moja kwa moja kwamba unaweza ukamuuliza mtaalamu yeyote yule pale akakwambia jengo litachukua kiasi fulani, na wewe ukakubali au ukaridhia na ukaamini kwamba inaweza ikachukua kiasi hicho kweli. Sawa, hili huwa nalizungumza sana na huwa napenda sana kulizungumza. Kwa sababu gani? Watu waweze kuwa wanauelewa zaidi. Unachotakiwa kukifahamu au kukijua ni idadi ya material muhimu peke yake ambayo hayaathiriki na sababu za kimazingira au sababu yoyote ile pale. Cha kwanza ni idadi ya tofali. Sawa? Na ninaposema idadi ya tofali simaanishi kwamba tofali kwa ujumla, hapana. Namaanisha idadi ya tofali zitakazotumika kwenye ujenzi wa boma peke yake. Boma. Kwa nini ninaposema boma? Ni kwa sababu material mengine yote huwa yanabadilika kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa mfano, ukisema utumie idadi ya tofali wakati wa kuandaa msingi, kitakachokuja kuleta tofauti ni kwamba unapoandaa msingi, majibu ya utatumia tofali ngapi au hata mawe kiasi gani, whatever utatumia material kiasi gani, material yote pale ambayo utakayoyatumia wakati wa kuandaa msingi yatategemeana na vitu viwili. Cha kwanza, shape ya kiwanja chako, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi tu viwanja vyao unakuta either upande mmoja una mwinuko, mwingine una bonde. Hii ni sababu pekee ambayo inaweza kukufanya either utumie material mengi sana wakati wa kuandaa msingi au utumie kidogo. Sawa, sababu ya pili ni aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Hii ni sababu muhimu sana ambayo unatakiwa kuijua na ni sababu pekee ambayo inaweza pia ikaathiri ubora wa jengo lako. Kwa mfano, kama kiwanja chako kiko eneo ambalo lina mchanga mwingi, basi unachotakiwa kujua ni kwamba msingi wako lazima uende chini zaidi kuhakikisha kwamba unamaliza ile layer ya mchanga wa kawaida na then unakuja kuanza ile layer ambayo inakuwa na mchanga mgumu, kwa sababu tabia ya mchanga huwa unahama. Sasa kabla mchanga haujahama, basi unajua kabisa hapa nina uwezo wa kutengeneza jengo, na mchanga hata ukihama jengo langu bado litaendelea kuwa imara, kwa sababu msingi hautakaa uonekane unaelea elea juu juu. Sawa, hiyo ni sababu pekee ambayo wengi wao inawakosa sana, na majengo mengi umekuta baada ya mchanga kuondoka eneo ambalo nyumba imejengwa, basi unakuta msingi wake tayari uko juu. Hii ni hasara, na mwisho wa siku unaweza kujikuta unapoteza kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho ulikiwekeza pale ndani ya muda mchache, kwa sababu unaweza ukajenga nyumba miaka 2 hadi miaka 5, kwa mtu ajenga nyumba hadi miaka 10, lakini inabomoka siku moja. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hasara hiyo hapo, unaweza ukahakikisha kwamba unajua kabisa aina ya udongo ambao unapatikana hapo, lakini pia hata fundi pia unamuuliza kwa aina huu wa udongo utaweza tukafanya vipi kwenye kutengeneza jengo ambalo linakuwa ni imara. Lakini pia kuna udongo wa mfinyanzi. Udongo huu una tabia ya kusinyaa na kutanuka, nafikiri wengi tunaufahamu. Kwa wale ambao hawafahamu, udongo huu na ukiwa umesinyaa huwa unaleta mistari mistari, yani unatengeneza mipasuko juu ya ardhi. Sasa hii kama jengo lako limejengwa juu, ikiwa umetumia material kidogo tu kwamba umeenda chini kidogo tu then umeinua jengo, kinachokuja kutokea ni kwamba lazima kuta zako zitaanza kuwa zinapasuka pasuka. Na hii hapa, ili kuweza kuifix, lazima uhakikishe kwamba unatengeneza mkanda wa zege kama ambavyo unafunga renta. Baada tu ya kukamilisha msingi juu pale unafunga zege ili kuhakikisha kwamba unatenganisha msingi na jengo ambalo litakaloenda juu. Kama itatokea mpasuko, basi utakuwa ni chini ya msingi tu, hautavuka ile renta kuja usawa juu. Mengi nimeyazungumza kwenye ramani zile pale ambazo tayari tumeziweka huko. Kwa hiyo ni vyema unaweza ukatembelea huko ukapata muda wa kuzitazama, na najua ni mambo mengi sana ambayo utakaojifunza kutokana na ramani hizo hapo. Najua ni vingi sana ambavyo utaviona na kuvigundua kutokana na ramani hizo ambazo tumekuwekea hapa. Mambo ni mengi sana ambayo naweza nikazungumza, lakini ambacho naweza kusema ni kwamba kwanza niwashukuru sana kwa kuwa mmekuwa mkifuatilia sana ramani zetu, lakini pia mmekuwa mkitusupport sana. Tukiangalia namba za watu ambao walikuwa wakifuatilia ramani zetu, of course kila siku zinazidi kuwa kubwa na tunazidi kuwa kubwa pia. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia kitu pekee ambacho naweza kusema ni kwamba tutaendelea na mwendelezo huu kila siku kwa sababu tuna mpango mwezi wa kwanza mwakani tutaweka album yenye video 50. Hizi zitakuwa ni mchanganyiko, hatutaweka vyumba vile peke yake, hizi zitakuwa ni mchanganyiko, na wengi nafikiri mtajifunza vitu vingi sana. Tutakuwekea mpaka mchanganyiko wa majengo ya guest house, labda majengo ya hostel, tutawekea majengo ya biashara, frame za biashara, hotel, tutawekea shule, majengo mengi sana ambayo utakuja kuyaona hapa. Hii ni Makazi Mpanda, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Endeleeni kuenjoy album.